Hali gani mtazamaji unayefuatilia kurasa zetu pendwa kabisa Ayoma Media pamoja na Ayoma TV, Bombo Nixon kwa mara nyingine tena, na leo hii tukiwa tunatembelea vijiwe vya magazeti tofauti tofauti, na hapa ikiwa ni maeneo nyeti kabisa ambayo tunawapata wadau tofauti tofauti wa soka, hususan tunaangazia magazeti yenye habari za kimichezo na burudani, huku tukiwa tunatupia macho kwenye fainali ya kombe la FA inayotimua vumbi kwenye dimba la Sheikh Amri Abeid mkoani Arusha. Yes, jiji hili A-Town leo imependeza, imenawiri kabisa, rangi nyeusi na nyekundu na nakshi za rangi nyeupe kutoka kwa wanamangush Coastal Union, huku kijani na manjano kutoka kwake wananchi. Ni wiki iliyopita tu, siku si nyingi, tumetoka kushuhudia wimbi kubwa la mashabiki wakiwa wanaipokea timu yao na kuhakikisha kwamba wanatoa hamasa za kutosha, ambapo tulishuhudia wananchi wakiliteka jiji la Dar es Salaam. Wananchi waliitangaza vyema Tanzania kunako medani za kimataifa. Akikuwahi kutokea walichokifanya, itakuwaje tena safari hii? Tutarajie kuona wakirudi na taji lingine, ikiwa ni treble, kwa maana mataji matatu kwa mpigo ndani ya msimu mmoja. Yote ni kusubiri na kuona, lakini kwenye magazeti yetu leo hii vichwa tofauti tofauti ambavyo vimenakishiwa kwa rangi madhubuti kabisa nyekundu na manjano. Gazeti la Dimbani leo hii, Yanga tunabeba kombe la FA, ndicho kichwa kinachosomeka kwa ukubwa na uzuri kabisa, kikiwa juu kabisa gazeti hili maridadi la kimichezo, huku kikiwa kuna picha inayomuonyesha mwekezaji na rais wa heshima Mo Mohamed Dewji, kikiwa kimeandikwa kumekucha, bodi Simba yaifumua kamati ya usajili, yashusha vifaa vitatu kimataifa, yapanga mikakati mitano matata. Tayari kwa kunaonyesha hapa picha inaonyesha wajumbe wa bodi wakiwa wamekaa wanajadili jambo, huku kuna kichwa kikisomeka Morrison kaukimbia muziki huu Simba. Ni muziki gani huo ndani ya Simba aliokimbia? Yote yanapatikana ndani ya gazeti la Dimbani. Huku Aziz Ki Katua ni kichwa kinachosomeka hivyo, striker ambaye inasemekana tayari ameshamalizana na klabu ya wananchi kwa maana Dar es Salaam Young Africans, ambapo tayari huko aliko ASEC Mimosas akiwa anavaa uzi maridadi kabisa unaonakishiwa kwa rangi ya njano. Hivyo tunatazamia kuja kumwona na uzi mwingine wa kijani na manjano ndani ya kikosi cha wananchi. Gazeti la Wananchi Sport likiwa na kichwa kinachosomeka juu kabisa, Yanga wa mtunuku kiatu cha dhahabu Mayele. Yanga wana kunani tayari wanaona isiwe tabu wampatie striker aliyehudumu ndani ya kikosi chao ambaye anaendelea kuhudumu, striker ambaye amewapa jeuri wakiwa wanakithiri kwa kutetema sasa hivi wananchi. Amekosa kiatu cha ligi kuu soka Tanzania bara, lakini bado tukinukuu kauli ya msemaji Bwana Haji Sunday Manara ambaye alipendekeza jambo kwamba ligi kuu soka Tanzania bara imekuwa na mfungaji bora, lakini haina mfungaji bora kwa maana michuano yote. Na tukitazama rekodi za Fiston Kalala Mayele, tukijumuisha michuano yote ambayo Young Africans imeshiriki, michuano ya ndani tukijumuisha kombe la FA, kombe la ligi pamoja na lile goli ambalo alipata kwenye mchezo wa ngao ya jamii, basi inamtosha Mayele kuwa mfungaji bora wa ligi yetu, mfungaji bora kwa maana ya ligi zote za Tanzania. Inawezekana ndicho kiatu ambacho anastahili Mayele kwa sasa. Je, hoja yake ina tija? Yote tutaweza kupata ndani ya gazeti la Wananchi Sport. Ni kipi hasa ambacho kimezungumziwa humu ndani? Huku kuna kichwa kinachosomeka hatuachi kitu, yaishika pabaya Coastal Union. Huku kuna kichwa kinachosomeka ubingwa wa umeza uchaguzi Yanga, huku Fei Toto, Toto ya Zenji, Toto ya Pemba ikiwa na staili yake madhubuti kabisa ya ushangiliaji. Na ikumbukwe tu kwamba hii ni mara baada ya kuitungua Simba Sports Club, ndipo ambapo tukaona Fei Toto akinawiri na staili yake, na Nikukumbushe tu kwamba mara ya mwisho wakati Young Africans wakifunga safari kuelekea Arusha kupitia Ayoma TV tuliweza kufanya mahojiano na Feitoto na aliwaomba wananchi Jumapili basi waweze kuwahi mapema kabisa uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Terminal 2 kuweza kuwapokea wakiwa na taji lingine ndani ya msimu huu wa 2021 2022. Yes, kupitia gazeti mama kwa upande wa michezo na burudani Mwana Sport, leo hii kuna kichwa kikubwa kinachosomeka wapigwe tu, huku kukiwa kuna picha ya wachezaji wanaounda kikosi cha Young Africans akiwamo Fiston Kalala Mayele pamoja na wachezaji wanaounda kikosi cha Coastal Union. Tayari kuna kichwa kinachosomeka Aziz Ki kwa surprise mashabiki. Kunani ndani ya mkoa wa Arusha? Je, tutarajie kumuona Aziz Ki leo hii? Yote ni kuendelea kusubiri na kuona ni kipi hasa ambacho wananchi wamekiandaa kwa ajili yetu mashabiki, kwa ajili ya wananchi ambao ni mashabiki wa rangi adhimu kabisa kijani na manjano. Simba Sports Club mpya Misri Julai 15. Zoran apewa rungu, Kibu Sako washtua. Babla bado nipo sana. Iko ni kichwa ambacho kinasomeka kiwa kina habari zinazohusu klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, zikimnukuu kocha wao pamoja na wachezaji ambao wamekuwa wakiongoza ile vita ya ushambuliaji akiwamo Kibu Dennis pamoja na Pape Ousmane Sakho, huku kauli ya CEO Babla ikiwa imenukuliwa hapa akisema kwamba bado yupo sana. Azam ni kitu juu ya kitu. Na ikumbuke tu kwamba kuna kauli ambayo alikaririwa bosi mwenye timu ama mmiliki wa timu ya Azam FC Mheshimiwa Yusuf Bakhresa akisema kwamba ameingia mazima na sasa hivi ni mwendo wa usajili, anataka kuirejesha Azam pale ambapo ilikuwako. Azam ni moja kati ya klabu kubwa nchini, hivyo anataka kuirejesha heshima yake ambayo bado wanayo, lakini wamekuwa wakitetereka kwa misimu hivi karibuni, na tayari wameanza sajili zao matata kabisa za wachezaji wa kimataifa, wanashusha nondo juu ya nondo. Naam, kwa upande wa michezo tumalizie na gazeti la Msimbazi ambalo linasomeka Kichuya deal done Simba. Kichuya, moja kati ya wachezaji ambao walihudumu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kwa mafanikio makubwa huko akiuwasha moto kwelikweli, anakaririwa kurejea ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi. Na nikujuze tu kwamba mchezaji huu kwa siku za hivi karibuni michezo ya kumalizia malizia kabisa ligi ameuwasha moto kwelikweli, akiwa ni moja kati ya wachezaji watatu ambao wamefunga hat-trick kwa maana ya magoli matatu ndani ya mchezo mmoja kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Kuna picha inayomuonyesha kiungo madhubuti, kiungo maridadi kabisa Khalid Aucho anayehudumu ndani ya kikosi cha Young Africans, huku chini yake kikiwa kina maneno yaliyoandikwa hawataamini macho yao, Simba wauchungulia mkataba wa Aucho, waingia miguu miwili. Kunani ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi na wapinzani wao ama watani wao Young Africans ni kama wameanza sasa kuchokonoana, wanaingiliana kwenye wachezaji wao muhimu kama vile ambavyo waliwahi kutekenya usajili wa Meddie Kagere Young Africans siku za hapo nyuma, na walivyofanya kwa Chama ambapo alikuwa akihudumu ndani ya kikosi cha RS Berkane na walihitaji kumrudisha ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara na kutumikia ndani ya timu ya wananchi. Ni wanaendelea kutupiana vidongo hivyo. Naam, Zoran aanza na mastaa 10 Simba. Simba yamshusha mrithi wa Wawa, ataka hao pekee ndio watabaki kikosini, apiga simu kwa mabosi Msimbazi. Tayari ni pilikapilika hizo za kocha mpya anayehudumu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club bwana Zoran ambaye amekaririwa kuhitaji wachezaji 10 tu Simba na wengine wote ni yeye ndiye ambaye atajua ni kikosi chake anaweza kukisuka vipi tayari kwa kuanza msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara. Na nikukumbushe tu kwamba tayari tunaenda kushuhudia mchezo ambao utaenda kuamuliwa na vigogo wawili wa soka ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara, kama ilivyo leo hii ambapo Coastal Union anatafuta tiketi ya kushiriki michuano ya kimataifa. Yeye ndiye atakayeamua Azam, nafasi ya ushiriki ya Azam FC kwenye michuano ya kimataifa. Je, nafasi ya Geita Gold kushiriki kwenye michuano ya kimataifa, je, anaenda au haendi? Na hiyo ni pekee baada ya Coastal Union kama ataibuka na ushindi leo hii na kutoa taji la kombe la FA, ndipo ataweza kujinyakulia tiketi yake kwenda kushiriki kwenye michuano ya kimataifa. Tofauti na hapo basi Geita Gold ataenda kuchukua nafasi ya ushiriki kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, huku tukienda kushuhudia mchezo wa ngao ya jamii kwa mara nyingine tena ikiwakutanisha vigogo wawili wa soka mapacha ya Kariakoo, Young Africans watakapoikaribisha Simba Sports Club. Itakuwaje? Ni kusubiri na kuona Yanga ataendelea kutetea taji lake la ngao ya jamii ama Msimbazi wataenda kupindua meza na kuirudisha tena nyumbani. Yote ni kusubiri na kuona kupitia hapa hapa, na nikujuze tu kwamba timu ya Ayoma TV tayari imekita kambi mkoani Arusha, ambapo inaenda kukuletea matukio yote yatakayokuwa yakijiri kuelekea fainali hii safi kabisa ya kombe la FA, kombe la shirikisho kwa upande wa vilabu vinavyoshiriki ligi kuu soka Tanzania bara likiwa chini ya udhamini wa Azam. Tayari amsha zimeanza kushamiri ndani ya jiji la Arusha, ambapo leo hii tunaenda kumjua nani anaenda kuibeba vyema ardhi safi ya A-Town. Uko nami Bombo Nixon, nyuma ya kamera ni Bruno Karolera na